M23 wametokea wapi? Ama ndio wanashirikiana na Wanyamulenge hawa katika kujikomboa?
Sasa usikie au wa M23 ni watu ambao wamegairi, wameona hiyo serikali ya Tshisekedi. Sisi tumejipata Kongo kama vile na wao pia wamejipata Kongo. Nchi yetu nyinyi ni Wanyarwanda, sisi tumefika mbele yao kwa hiyo nchi, tukifuatilia historia.
Kwa hiyo walitoka, kwa ufupi ni kwamba kule walikotoka walikuja wakisonga polepole na katika kusonga polepole wakakuta jamii tayari inaishi eneo fulani. Hii jamii inaitwa Banyamulenge.
Yes.
Karibu sana mtazamaji popote ulipo katika Jamhuri ya Kenya, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, dunia kwa ujumla. Tupo hapa ndani ya Habari 254. Niite Michael Were Muhusi katika taratibu za kuweza kufanya mazungumzo na wahusika mbalimbali katika janibu yetu hii, lakini kubwa zaidi kumbuka kusubscribe kwenye Facebook pamoja na Instagram, achia mbali YouTube channel zetu popote ulipo, katika taratibu za kuweza kupata madini zaidi kwa ajili ya kuweza kuelewa yote yanayojiri chini ya jua. Leo hii nina bahati ya kipekee kukutana na ndugu hata hivyo ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutueleza mawili matatu kuhusiana na maisha yake na zaidi ya yote historia ndefu kuhusiana na kitovu cha asili yake pamoja na safari yake hapa nchini Kenya. Karibu sana ndugu, na labda pengine uwape utambulisho kwa ndani ya Habari 254.
Asante ni mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mudeke Plaisir.
Mudeke Brazil.
Mudeke Plaisir.
Jina hili la Mudeke ukiingia magharibi ya Kenya, sehemu za Vihiga, maarufu sana Mudeke, Mudeke, Mudeke.
Hiyo ni jina huko kwetu.
Sasa
Mimi ni Mkongomani. Mimi ni Mkongomani wa kabila la Wanyamulenge. So hiyo ni jina la babu.
Kwa jina la mababu.
Jina la babu.
Okay.
Yaani Guka.
Guka ama kuka.
Guka yule ambaye yule ambaye amezaa babangu.
Guka, kuka, yes, baba. Aha, vizuri sana. Karibu sana.
Yani ilikuwa jina yake.
Karibu sana Mudeke kutoka DRC. Unapotaja Munyamulenge, miaka 90 imesikika sana Banyamulenge, Banyamulenge, Banyamulenge.
Yes.
Banyamulenge ni watu wa aina gani hawa? Maanake mtu atajiuliza Banyamulenge ni watu wa aina gani?
Wanyamulenge ni Wakongomani. Kongo kuna kabila nyingi. Kuna kabila zaidi ya 450. Yaani kati ya hizo makabila ndipo sasa unakuta Wanyamulenge.
Wow, na lazima wanajihusisha na mambo mbalimbali katika kupata riziki, labda pengine shughuli zao za kila siku. Je, ni wakulima, wafanyabiashara ama hali yao ni aje sasa?
Zamani hali yao ilikuwa ni kulima na kufuga, yani wafugaji. But wakati nchi imeendelea kuendelea, yani kuendelesha nani
Kukua yani.
kukua just. Ndio sasa kukakuwa wale wasomi ni wanaanza sasa kufanya zile mambo zote ambazo na wengine walikuwa wanafanya.
Aha.
Lakini kiasilia walikuwa wanafanya mambo za ufugaji na kulima.
Ya, kwa sababu lazima iwe ni eneo ambalo lina rutuba ya kutosha kwa faida ya kilimo. Maanake unapotaja Kongo, mvua ni kwa wingi, kuna mito, na baadaye jamaa wakagundua kwamba kumbe chini ya ardhi kuna utajiri wa kupitiliza mzee, na mpaka leo ndio imeleta matatizo makubwa sana Kongo.
Yeah. Mingi. Yeah, matatizo ipo.
So katika hili unaposema kwamba makabila ni mengi Kongo, maanake unapotaja Kongo, Kongo ni nchi kubwa sana.
Nchi kubwa sana.
Pale Wanyamulenge wanatoka wapi? Kuna Sud Kivu ama North Kivu ama seme kwamba Goma ni eneo pana, kwa maana East Congo, wapi haswa? Maanake tunajua kuna East, kuna Katanga, kuna Kinshasa na kadhalika.
Wale sasa wanaishi South Kivu.
South Kivu. So ikakuwaje sasa ukajipata Kenya, safari hiyo sasa? Manake kutoka Kongo kuna mataifa kadhaa, lazima upite uje ujipate katika taifa la Kenya.
Asanteni mtangazaji. So kumekuwa vita kali, kumekuwa vita mingi ambazo zimechukua muda mrefu, so ndizo zimesababisha mimi kujipata huko ukimbizini. Ushinde uongo. Kama unapigania ukweli, na chenye wanapigania hawapiganie kukata nchi, kugawanya nchi, wanapigania kuishi. Wao wanatafuta haki ya kuishi, hawatafute ili nao wachimbe hiyo madini.
Nikushukuru sana.
Hawana lengo ya hiyo madini, wana lengo la kuishi.
Lengo la kuishi.
So tumekosa yule ambaye anaweza tutetea ili tuishi kama binadamu wengine. Ukiona kuna wale ambao wanachukua azimio la kujipigania, si ati wana lengo la madini ama wana lengo la kugawa nchi, wana lengo la kuishi.
Na mwisho wa siku binadamu ni kuishi. Kenya maisha ikoje tangu ingie?
Kenya ni nchi nzuri. Kenya hawana hiyo ubaguzi, hawana hiyo ukabila. Kenya wanashughulika, kila mtu anashughulika na mambo yake, kila mtu anashughulika na kazi zake, kila mtu anashughulika na familia yake. Mimi sijaona ubaya Kenya.
Kenya wajifunze nini kutoka kwa masaibu ya Kongo? Kenya jifunze nini kutokana na tabu za Kongo? Ama Kenya, Tanzania, Uganda, tunaweza jifunza nini kutokana na kile ambacho kinaendelea Kongo?
Naomba muwe na umoja, muache matengano, muache vurugu, yani muache msapoti serikali, msapoti serikali, msapoti
Sifuna.
Sifuna ni nani?
Unaposema kusupport serikali kwamba tuheshimu katiba ya nchi, maanake serikali lazima ikosolewe.
Mweshi. Yes.
Serikali unajua ukibembeleza sana pia na sema kwamba uongozi iwe ni serikali ama upinzani, sio?
Oh.
Wakenya wanaelewa maneno eh?
Sasa unajua raia wakiendelea kuingia kwa hizi vitu kutatokezea vita.
Yes.
Lakini waangalie vile wataendelea na hiyo umoja wenu, kwa sababu huku sionange mambo ya ukabila. Na hata na serikali just inaweza kuwa na mpango sio mzuri, lakini vile itakuwa nyinyi muwe wamoja, msitengane.
Aha.
Kama kuna kosa mnasawazisha, kama kuna uzuri mnasapoti.
Tunasawazisha. Aha. Muhimu sana. Umesema Kenya tujifunze. Umeitwa Mudeke anavyosema kwamba
Mudeke ama plaisir, sema plaisir, plaisir Kifaransa, yani furaha, mtu wa furaha.
plaisir, plaisir Kifaransa hicho, furaha. Oh, nilikutana jamaa kule Bungoma, jamaa anajiita, wana majina hapa magumu magumu sana, lakini mwisho baadaye nikapata translation kwa Kimombo. Kwa hiyo Furaha mwenyewe hapa akitueleza mengi sana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni machungu wa vita ambavyo kwa hakika vinaathiri mambo mengi sana, maanake maisha ya mtu kutoka kwa sababu ya mvurugano usiokuwa na ulazima ni jambo ambalo lazima kidogo wahusika wakuu walizingatie, kwa maana serikali yake Felix Tshisekedi, kwa maana pale Kinshasa na majirani zake wote. Hapa nazungumzia Rais Pierre Nkurunziza aliaga, lakini kwa sasa yupo anaitwa Ndayishimiye Evariste, huyu ni Burundi.
Ndayishimiye.
Yupo pia vile vile Rais Mheshimiwa Paul Kagame, namzungumzia Kaguta Museveni Babu, yupo pia vile Mama Samia Suluhu Hassan, achia mbali pia vile vile Jamhuri ya Kenya yupo Rais Ruto. Kwa hiyo ili walau tuwe na utulivu katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, lazima tupate serikali ambazo kwa hakika zina nia ya kuboresha maisha ya watu. Kwa hiyo hakuna haja ya kusisitiza mambo na ukabila, mafitna ambazo zisizokuwa na faida katika jamii. Na unapozungumza mambo na ukabila, tumekuja kurealize kwamba ukabila ina mvutano tofauti katika mataifa haya.
Ukabila wa Kenya ni ule wa kuiba, unaona? Na ukabila kwa mataifa mengine kama Kongo ni mauaji haswa, sio jambo la kitoto. Kwa hiyo lazima tuangalie, tuzingatie, ili walau tuweze kuboresha mataifa yetu. Ni pigo kuu, watu wamepoteza maisha kwa muda mrefu sana, wanawake kunajisiwa, kufukuzwa, kuishi kwenye hema, mvua, baridi, magonjwa mbalimbali, watu kuishi nje ya maeneo yao katika mataifa ya nje kama wakimbizi, ni jambo ambalo haifai kabisa katika bara hili la Afrika. Kabla ya kusaidiwa na wenzetu kutoka mataifa ya Ulaya, sisi wenyewe tuna uwezo wa kuweza kujisimamia, na itakuwa ni bora zaidi hata hivyo kwetu sisi kuweza kukumbatiana na kufurahia tofauti za utamaduni ambayo kwa hakika tumejaliwa kwalo. Nite Michael Were Muhusia ndani ya Habari 254. Kumbuka kusubscribe. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema.